Naanza nikiabiri kuelekea visiwani, sitoweza subiri kumwenzi Amani. Abdi huyu jasiri alazwe pema peponi, kumbukizi maradhi moyo wangu waugua.
Naisemea Pemba ndipo tuliposimama. Kila heri iko Pemba. Sijui wenyewe wa Pemba kama mmeiona, lakini naamini mmeiona. Kwanza, neema ya fedha ndio neema kubwa kuliko neema zote, kubwa sana ya fedha. Neema ya fedha iko nzuri sana Pemba, na neema hiyo yote iko mikononi mwa wenyewe watu wa Pemba.
Ukitaja historia ya mapinduzi ya Zanzibar kamwe huwezi kuikamilisha bila kumtaja Sheikh Abeid Amani Karume, rais wa kwanza wa Zanzibar na makamu wa rais wa kwanza wa Tanzania. Ni yeye Abeid Amani Karume aliyeongoza mapinduzi ya kumfurusha Sultan Jamshid bin Abdullah mwanzoni mwa mwaka 1964. Mapinduzi hayo takatifu yanafanya heshima yake iendelee kusalia vichwani mwa watu wote, yaani vizazi kwa vizazi. Wakati wengine wakimwenzi kwa kufanya matendo yake, sisi leo hii tunamwenzi kwa tenzi. Abra iliposhuka, mapinduzi akafanya. Mwarabu kaondoka, Jamshidi alihanya. Pindu akapinduka, mtego ule wapanya. Kumbukizi maradhi, moyo wangu waugua. Ni huyu huyu Abeid Amani Karume ndiye aliyesababisha kupatikana kwa nchi ya muungano iitwayo Tanzania, kwa kuwa tayari kuungana na Tanganyika mapema tu alipogusiwa swala la muungano. Mwalimu Nyerere aliwahi sema kama isingekuwa Karume, abadan kusingekuwepo na Tanzania.
Sasa Zanzibar inafanya mapinduzi, tuko katika hali hiyo, tunazungumza, bado tumo katika mazungumzo. Sasa Karume aliposema alipokubali, maana nilichomwambia Karume ni kwamba tazama Karume, hivi sasa hivi nimo na mazungumzo, nimwambia Obote, nimwambia Kenyatta kwamba wao watakapokuwa tayari kuungana, sisi tuko tayari. Sasa na wewe nakwambia kwamba mtakapokuwa tayari kuungana, sisi tuko tayari. Karume akaniambia hivi hivi. Maana yake nini kuniambia nitakapokuwa tayari? Niko tayari sasa hivi. Waite watu wa magazeti waambie sasa hivi niko tayari. Ndio. Na naendelea kusema, bila yeye ingekuwa hakuna Tanzania. I'm telling you the truth. Ndio. Kama si yeye hakuna Tanzania. Si wale wengine walikataa. Si niliwaambia kwa nia hiyo hiyo moja.
Mzee Karume amezaliwa tarehe 4 mwezi wa 8 mwaka 1905 huko visiwani Zanzibar katika kijiji cha Mwera, na kabla ya kujiunga na siasa aliwahi kujihusisha na shughuli mbalimbali za ukuli bandarini. Na alipoingia kwenye siasa, moja ya adhima yake ilikuwa ni Wazanzibar wawe huru na waishi kwa kufurahia uhuru wao.
Mwaka wa 1957 kiliundwa chama cha Afro Shirazi Party kwa madhumuni ya kugombania uhuru wa visiwani Unguja na Pemba. Uhuru wenyewe, wananchi wa visiwa hivyo wajitawale wenyewe, wapate serikali chini ya mamlaka yao wenyewe.
Adhma yake yaishi ingawa hatupo naye, uhodari na ucheshi Mwenyezi mpiganie, peponi apate ishi, malaika wamwimbie, kumbukizi maradhi, moyo wangu waugua. Wazanzibar wanamkumbuka Karume kwa mengi ikiwemo uzalendo na Wazanzibar wanamkumbuka Karume kwa mengi ikiwemo uzalendo na kupigania haki za wanyonge. Falsafa zake zilionekana pia kupitia hotuba zake mbalimbali. Moja ya tamaa za kiongozi huyu ni kuona magereza yanakuwa mahala pazuri kwa watu kujifunza dhana mbalimbali za utafutaji na sio kutumika kama mahali pa adhabu.
Wafungwa wadogo wadogo hawa wafanyiwe njia ya kuwa wao wanafunzwa mambo ya kujitegemea wenyewe. Halafu kifungo chake kile atachofungwa atahesabiwa huku anakuja katika skuli ya ufundi kufundishwa mambo fulani fulani, sababu akishatokana kule ajue kitu gani cha kushika na kuondoa mambo haya madogo madogo ambayo kila uchao tunayo.
Kwa sasa ni zaidi ya miaka 44 Wazanzibar bila Karume. Bado masuala aliyoyapigania yakiendelea kuenziwa: muungano, uhuru pamoja na maendeleo ya kiuchumi. Moja ya michezo aliyokuwa akiihusudu Sheikh Abeid Amani Karume ni mchezo wa bao, kama ilivyo desturi ya wazee wa pwani na mchezo huu. Bila shaka andiko lilishaandikwa kuwa mzee Karume afe akiwa anacheza bao. Mtu mwenye silaha yake mkononi aliibuka na kutekeleza jinai kwa kiongozi huyu kipenzi cha watu. Hii ilikuwa ni mwezi wa 4 tarehe 7 ya mwaka 1972.
Tunazo kila sababu leo hii kumkumbuka kiongozi huyu na kulipamba jina lake kwa utenzi uliotukuka. Sauti yake jasiri, mawazo yake msimamo, Abeid huyu hodari, amani bila mgomo, kifo chake shubiri, visiwani zizimo, kumbukizi maradhi, moyo wangu waugua. Kama walivyo watu wengi mashuhuri waliowahi kuwepo na kutoweka katika dunia hii, ndivyo ambavyo Sheikh Abeid Amani Karume tunamuona katika historia ya kwamba alikuwapo, akaacha alama sugu ambayo kamwe haiwezi kufutika vichwani mwa watu. Kama watu watanyamaza wasiseme historia za watu hawa, basi nina uhakika historia yenyewe itanyanyua kinywa na kuelezea matendo ya kina Sheikh Abeid Karume. Hakika yeye kwetu ni abu, mtu wa maana sana. Imuondoke adhabu, alale mahala pema, dhambi kuigharibu siku hii ya maana, kumbukizi maradhi, moyo wangu waugua.
Tungefurahi sana mtueleze ushikamano wenyewe kutafuta uhuru, uhuru wa kitu gani?
Mimi ni Omar Zongo, Mlimani TV, elimu kwanza.